Huwa Mungu huwa yeye ni Mungu. Mungu huwa yeye ni Mungu. Buko sawa, hakuna kukohoa. Hata tukisema ha, ah, eh, ha, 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 ni kwa hapa ya Rabbi labeka na kuitika. Ha, hai lete ya Allah. Hai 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 hai. Yehe, wewe ni ngoma hiyo, sio ngoma, sio mchezo. Hai.
Ah, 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 ah. Ni ahati zile.
Ah, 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 ya Allah, ah. Ismullah ni ismu min asma'illah, ni katika miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ah, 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 ah. Sasa nini yale baadhi ya watu eh? Ni nini yale? Kuna dhikri ah. Wengine usopenda hutuambia kuna dhikri ya kukohoa. Wewe unaposema wasikitika moyo wako, wasikitika dhambi zako, wasikitika taksiri yako, wasikitika ajzi yako, hali yako. Gari ikiondoka ina gurudumu lile, au hata ndege ikitaka kuruka ina banka lake lile. Kwanza huzunguka taratibu kwa huliona lile banka, na gari pia utaiona lile gurudumu lile, lakini ichenda mbio hulioni tena lile gurudumu wewe. Utaona ni zitu tu lile banka, leo ukaweka mkono litakukata, lakini huoni tena lile banka. Na ule mwenye dhikri huwa uko katika ala dhambi, ala taksiri, taksiri yangu, majongo yangu, kama lile gurudumu linavyozunguka. Na saa nyingine mtu huenda mpaka akakosa hisi, kaanguka, kawa hafahamu chochote. Sasa ile huwezi kutia kombo ila ikiwa ni mtu wa dhihaka, na hiyo ndio hatari.
Mwenyezi Mungu ile Allahu ndio jina la ajabu. Kila kipunguza harufu kwa mwanzo huwa maana hayakubadilika. Allahu ukiondosha alifu itakuwa nini? Lillahi. Ukiondosha lamu ya kwanza kwa lahu, ukiondosha lamu ya pili itakuwa huwa. Mbona halikupotea? Namna lipunguzalo halikupotea. Basi huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, na ndani ya Qur'ani imetajika la ilaha illa huwa, hazina idadi. Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, huwa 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 huwa. Tuendelee na dhikri yetu huwa huwa mpaka tumalize wakati wetu. Na Allahu iko na leo umekwambia msileteni Allah, hakuna dhikri ya Allah. Watuambia la, msileteni Allah, Allah hakuna dhikri, la ilaha illa Allah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Na huwa iko, huwa jina la Mwenyezi Mungu. Na kila katika dhikri Ibn Hajar al-Haytami amesema hata ukaiharibu dhikri haiharibiki. Hata kusema la ilaha ila neno la Mwenyezi Mungu, wewe usiharibu, bali kwa la ilaha umesema la ila, ile ila neno Mwenyezi Mungu, Jibraila, Mikaila, Azraila, maana jina la Mungu, mtaja Mungu vile vile, Israila. Sasa ajabu hukataza kitu kisokatazwa.
Alafu kuna wengine wanamdhukuru Allah kwa ismu mufrad, wana baadhi ya shubuhati. Kwa mfano kuna hadithi inasema la taqumu saa, hakitasimama kiyama hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, mpaka katika hii ardhi hapata sehemu Allah Allah, kwa maana jina la Allah halitatajwa. Naona hapa Allah Allah, yafaa kusema Allah Allah, si Allahu Allahu. Sasa wengine wakasema hii ndefu hii, Allahu Allahu ndefu hii, si tuchukue hii ya mwisho hii, hu hu. Huu ni nani? Yeye Allah. Hata kuna shekhe mmoja kule Kenya akasema kwa sababu neno huwa limekuja, huwa Allahu alladhi huwa huwa kadha, limekuja kwenye Qur'an. Kwa hiyo huwa ni jina kubwa sana la Allah, jina kubwa.
Yafaa kumdhukuru Allah kwa huwa? Kwani haijakuja ana? Haijakuja ana. La ilaha illa anta subhanak. Afwan. Mfano wa ana ikhtartuka fastami lima yuha. Ana. Nyingine la ilaha illa ana au anta, la ilaha illa anta, haijakuja. Sasa je, yafaa mtu akaamua kukaa anta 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 akasema hivyo, afanya dhikri au nini? Anta nani? Si yeye Allah amesema la ilaha illa anta, kama alivyosema la ilaha illa huwa, pia amesema la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, zote amezisema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunachotazama pameelekezwa vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuleta adhkari, ndio hivyo. Hapo ndipo ambapo tunatofautiana sisi na Waislamu, baadhi ya Waislamu wengine wenye mirengo tofauti. Tunaona wanapotosha, yuharifuna alkalima an mawadhihi wanasu hadhan mimma dhukiru bih, wanayapotosha maneno kuyatoa nje ya mahala mwake, wanafanya sivyo. Alafu yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanajidhani, wanadhania wao kwamba wanafanya vizuri kuliko watu wote. Wale hawataki kumdhukuru Allah, wale hawataki Mtume swalla salam aswaliwe wale. Hebu elezeni maneno vizuri, kisichotakiwa ni kipi na kinachotakiwa ni kipi, na nyinyi mnachokifanya ni kipi? Wengine wasema lakini sasa sawa, hivyo mnaposema nyinyi sawa, lakini pia tunaposema sisi tunapofanya sawa. Sawa vipi? Ndio dalili zitakazo ziletwe sasa. Sawa vipi? Utaratibu ukoje? Allahu almusta'an.